Kama kawaida tumeshuhudia mchezo mzuri Simba dhidi ya Mashujaa, lakini hawa jamaa zetu kwa kweli ni wataalamu, wametuzidi kwenye uchawi leo. Wako vizuri.
Uchawi tena sio ubora.
Bana we, ubora anaweza akaingia kwenye timu ya Simba. Yaani kiufupi hawa jamaa toka mwanzo game linaanza tuliona kabisa wanamwaga mwaga vitu fulani pale golini, tukajua hii shughuli itakuwa ni ngumu, lakini wamethibitisha hapa baada ya kuona wamebadilisha mpaka kipa, lakini wapi? Yaani kiufupi hawa jamaa ni wazuri kwenye upande wa utaalamu, lakini sisi kama tungeenda wangekuja kichwa kichwa kama tunavyokuwa tunacheza na baadhi ya timu zingine, naamini walikuwa na karia goli 3, 4, 5. Lakini tukija kwenye football tunaamini kabisa ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini pia Simba tulikuwa tuna uhitaji zaidi, pressure yetu ilikuwa ni kubwa zaidi. Ndio maana unaona kabisa mashabiki wengi wamefurahi sana kwa matokeo haya. Vyovyote itakavyokuwa, kama kuna mtu mwingine anaongea tofauti na hivi ambavyo sisi tunasema atajua mwenyewe. Sisi tunasema tumepita na pointi 3 tumechukua.
Tumeona kipindi cha kwanza kimemalizika mkiwa mmepoteza, kipindi cha pili kinarudi, mwalimu anafanya mabadiliko na kuweka wachezaji ambao wa kikosi chake cha kwanza kabisa kama kina Mohamed Hussein ambao wakina Shomari Kapombe, na wanapambana na kuweza kuscore, lakini mpaka wanapata ushindi. Ili unalizungumziaje? Pengine mwalimu alikuwa ameudharau mchezo ama alikuwa anatunza?
Hapana, mwalimu alikuwa hajadharau mchezo, lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatakiwa tujue kwamba Fadlu Davids ni bonge wa kocha. Unamuona namna jinsi ambavyo ameingia, amejaribu kutengeneza rotation ya kipindi, kuwapa wachezaji baadhi ambao hawapati nafasi wapate nafasi, lakini imeonyesha kwamba bado kuna vitu vingi ambavyo hawakumuonesha mwalimu, na ndio maana mwalimu aliamua sasa kuweka watu wa maana kabisa, watu ambao anaamini kabisa watampa matokeo ambayo yatakuwa ni ya kufurahisha. Pointi 3 si mchezo. Ukipoteza hapo unajua mtani wetu anachungulia wapi tunapoteza, wapi tunatoa sare. Kwa hiyo ilikuwa ni game tough, lazima mwalimu afanye maamuzi magumu, na ndio maana umeona amewaamsha mpaka baadhi ya watu ambao hatukuwategemea kabisa kuwaona, lakini tumewaona. Lakini tunasema mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kama mwalimu mwanzo alitaka kufanya yale maneno ya mashabiki kwamba fulani hachezi, fulani hachezi, na ameweka wote. Wameonyesha namna gani ambapo wanaweza wakampa advantage, lakini mwalimu ameona hawawezi kutufikisha sehemu zaidi ya kuboresha katika maeneo muhimu, na ndio maana tunaona ametoa fulani, ameweka fulani, kwa maana ya kwamba kutengeneza kikosi chetu katika matokeo ya pointi 3. Sisi tunamshukuru sana na Fadlu Davids. Mimi siku zote nasema kwamba ni moja ya bonge la kocha, na hivi bado anawaonesha watu kwamba timu anaitengeneza kwa mtindo huu. Bado na sisi tunakiri kama wana Simba.
Refa alikuwa.